Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo imeweza kutrend siku ya leo huko kwenye mitandao ya kijamii bana, mwanadada Wema Sepetu amecharuka vibaya na kuzungumza kuhusiana na wale wote ambao waliweza kwenda kumuona mtoto wake hospitali. Tunafahamu wazi Wema Sepetu hakuweka limit yoyote kwamba wewe uje wewe usije, na ndio maana baada tu ya kujifungua kwake tukaona watu wengi sana wanahudhuria pale hospitali kwa ajili ya kumuona yeye pamoja na mtoto. Na mara nyingi sana mastaa wa hapa Bongo, wasanii hawa Bongo Movie, star yoyote yule akiwa amefanikiwa kupata mtoto anatamani sana aweze kumuonesha mtoto wake anapotimiza umri wa mwaka mmoja. Na Wema Sepetu pia alitamani hivyo hivyo, lakini cha ajabu na cha kushangaza wale ambao walikwenda kumwangalia mtoto wa Wema Sepetu pamoja na Wema Sepetu, kuna baadhi yao walienda kwa ajili ya kumrekodi yule mtoto na wakamrekodi, baadaye wakaanza kuvujisha video ya yule mtoto, jambo ambalo limemkwaza sana Wema Sepetu na kufikia hatua ya kuanza kukataza baadhi ya watu kufika pale nyumbani kwa ajili ya kumuona mtoto. Na ukija aidha utamuona tu Wema Sepetu, alafu mtoto utakuja kumuona baada ya kutimiza siku 40, mtoto akitoka nje 40 yake. Ukiangalia hiyo video hapo unaweza ukaelewa kitu gani ambacho Wema Sepetu amekizungumza. Ukiangalia hiyo ni video ya mtoto wake Wema Sepetu kabisa, anaonekana sura yake vizuri. Sasa tunajiuliza ni nani ambaye ameweza kuvujisha hii video ya mtoto wa Wema Sepetu, na huku ukiangalia kuna ruhusa yoyote ambayo Wema ameitoa mtoto wake aweze kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Na ukiangalia hata yeye katika akaunti yake aliweza tu kumposti mtoto miguu na mikono kwa ajili tu ya kusubiri atakapotimiza umri wa mwaka mmoja ndipo aweze kumposti. Sasa Wema amekasirishwa na hicho kitendo, na ndio maana sasa hivi inavyosemekana ukienda pale nyumbani kwake bana utamuona Wema Sepetu, alafu ukienda kumuona mtoto simu yako inakuwa imekusanywa. Yani Wema anashika simu yako na wewe unaenda kumshika mtoto, kwa sababu hamwamini tena mtu yoyote baada ya hilo tukio kutokea hapo. Na anadai kwamba ni baadhi ya watu ambao waliokosa adabu wamekuja kwa nia njema, kumbe ndani yao walikuwa na nia ya kuvujisha picha za mtoto wa Wema Sepetu, watu waanze kumdiskasi huko kwenye mitandao ya kijamii. Lakini yote 9-10, ukimwangalia huyu mtoto bana amefanana sana na Whozu. Moja kwa moja tunaweza kusema congratulations Whozu, ameweza kuiwakilisha kaskazini kwa namna fulani hivi, kwa sababu ukimwangalia kuanzia mwanzo huyu mtoto amefanana sana na Whozu, lakini rangi tu ndo amechukua kwa mama yake Wema Sepetu. Lakini inavyosemekana pia lips zake ni za mama yake Wema Sepetu. Nafikiri atakuwa handsome wa namna gani akisha kuwa. Tunasubiri mwaka mmoja huyu mtoto tuone atakavyokuwa, lakini pia makuzi yake baadhi ya watu mitandaoni wamedai atadekezwa sana, japokuwa ni mtoto wa kiume, lakini Wema atamdekeza kwa namna ya ajabu. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.